Endelea.
Fungu la 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Bwana anasema ataamuru baraka ije katika ghala zetu, alafu
na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
naam, Tutabarikiwa katika yale mambo yote tutakuwa tukiyatenda. Bora na sisi tukisikia sauti ya Mungu na kuitenda. Ningeomba nisomee katika Zaburi 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi 15 fungu la kwanza.
Naam.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ili tuweze kupokea mibaraka yote, nani atakaweza kukaa katika hema ya Bwana?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ili tuweze kupokea hiyo mibaraka yote, ni lazima tuweze kukaa katika hema ya Bwana. Nani atafanya kikao chake ikiwe ni kikao cha Bwana? Ili tupokee mibaraka hiyo yote, nani ataweza kufanya jambo hilo?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Ni mtu ambaye atakayenenda kwa ukamilifu na kutenda haki,
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake,
ambaye atakayesema kweli kwa moyo wake wote,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
asije mtu asiye wa kusingizia katika ulimi wake wote,
wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
asije mtu akutenda mwenzie mambo mabaya,
wala hakumsengenya jirani yake.
wala mtu asije mtu akusengenya jirani yake. Ndio atakaweza kupokea mibaraka hiyo yote inayonenwa katika kitabu cha Mungu. Ndipo tunahimizwa tuweze kutengeneza mambo yetu, na tunaambiwa tuwe macho. Tuwe macho ili shetani asije akatufanya sisi tusipokee mibaraka, na tufanye kazi, tutengeneze njia zetu kila mahali, kwa maana Mungu ametuita na ametuambia sisi tumefanyika chumvi ya ulimwengu. Na chumvi tunaambiwa ikikosa ladha inafanywa nini? Inatupwa nje, inakanyangwa. Sasa jiulize, wewe umefanyika chumvi ambayo iliyo na ladha, ama wewe umefanyika chumvi ambayo itakayotupwa katika barabarani watu waende wakikanyange? Jiulize, umeitwa na Mungu ufanyike chumvi yenye ladha. Mambo yale yote utakayokuwa ukiyatenda yamtukuze Mungu, na pia Mungu atukuke akiwa katika kiti chake cha enzi. Nisomee katika Luka 21 mstari wa 34
Luka 21 fungu la 34.
mpaka basi.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi.
Ili sisi tukamilike kutenda mambo yanayostahili, yanayompendeza Mungu, tunaambiwa tufanye nini?
Tujiangalie mioyo yetu
Tuangalie mioyo yetu isikalemewe na nini?
na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Alafu na ulevi, na tusije tukalemewa na masumbufu ya maisha haya.
Maisha haya
Tukifanya yote Mungu atatuwezesha ili tuweze kufanikiwa. Tusitake kupenda, yani tusilemewe na ulafi, tusilemewe na ulevi
na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
na masumbufu ya maisha haya. Kuna mtu ambaye atasumbuka, angalie mambo mengi mpaka akose kukumbuka kwamba hata siku ya Sabato imefika. Kuna mwingine atajisumbua mpaka wakati mwingine akuje amri za Mungu, kwa maana anasumbuka kwa ajili ya masumbufu ya dunia. Endelea mstari wa 35. Atakuwa anasumbuliwa na ulevi, masumbufu ya dunia hii, na ndipo atakujiliwa na mambo kama hayo. Sasa sisi ambao tumeitwa na Kristo, sisi tumeitwa tuweze kuwa tayari ili tu matendo yale tunayotenda na mienendo yetu hiyo ni mienendo itakayompendeza Mungu. Tuepukane na mambo yale dunia inayoyafuata ili sisi Mungu aweze kutufanikisha. Endelea.
Basi kesheni ninyi kila wakati
Basi tunaambiwa tukeshe kila wakati tukiomba.
mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea
Tunaambiwa tufanye nini? Tukeshe na tukiomba ili yale yote ambayo atakapokuwa yakitokea asiweze kutupata.
na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Endelea. Ili tuweze kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Jiulize wewe ni mambo yapi ambayo yanafanya ushirikiano na Mungu uvunjike? Jiulize ni jambo lipi ambalo linaloweza kuzuia wewe usiweze kuwa mmoja watakao kuwa wakimpokea Kristo ajapo mara ya pili. Jiulize ni jambo lipi ambalo linaweza fanya upendo wako na Mungu uweze kupotea.
Ujiangalie mwenyewe. Ukijiangalia mwenyewe, waambie Mungu aweze kufanya nini? Aweze kusaidia, kwa maana sisi tunaambiwa hatuwezi lolote. Hebu nisomee katika Ufunuo hiyo 3 mstari ni wake ni wa 15 na mstari wake wa 16.
Ufunuo 3 mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Ufunuo 3
Sorry. Ufunuo 3
mstari wake ni wa 15 na
fungu la 15 na 16.
naam.
Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala hu moto.
Naam. Mungu anasema anajua sisi matendo yetu, anajua sisi tu baridi wala tu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Mungu anatuambia ni eti tuchague tuwe baridi ama tuwe moto. Kwa maana basi
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
tunaambiwa kwa sababu tuna uvuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
tunaonekana sisi tu baridi sehemu nyingine tunaonekana sisi tu moto. Endelea.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Mungu anasema atatutapika tutoke katika kinywa chake. Endelea.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri,
Naam. Kwa kuwa sisi wenyewe tumejiona sisi tu watajiri, tumejiona tumejitayarisha, yaani tumekuwa matajiri, hakuna lolote ambalo tunalihitaji.
nimejitajirisha,
Tunaona kama tulipoitwa katika kanisa la Mungu tuliona sasa sisi tumefika, hakuna jambo lingine tunahitaji. Tunajiona sisi tumekuwa matajiri, hatuhitaji kufanya mambo mengine. Endelea.
wala sina haja ya kitu.
Tunajiona hakuna haja ya kitu kingine tunahitaji.
Nawe hujui.